Lakini kwa bahati mbaya hiyo sauti inanena kwa udogo, sauti ya wema, na wengi hatuisikia, lakini tunasikia ile sauti ambayo inakuja kwa ndani inasema kwa ukali na kwamba mwanangu, fanya hicho kitu, na hicho kitu nakuta ni kibaya kikitenda. Sasa ni very kwamba mimi na wewe hatunaweza kumshinda shetani. Baba yetu wa kwanza ambaye ni Adamu alishindwa. Nimekwambia mwanzo, Adamu hakuweka sigara mdomoni, Adamu wa kwanza kulewa, Adamu wa kwanza kwenda guest, my friend. Eh? Adamu wa kwanza kutukana, Adamu wa kwanza kuwa mchawi, Adamu wa kwanza kuwa na kijicho na roho mbaya. Eh? Adamu wa kwanza alikuwa mtu safi, lakini bahati mbaya alimesa maagizo ambayo Mungu amemwagiza. Agizo moja dogo sana, akakuta kumsikiliza shetani. Adamu akamsikiliza shetani, akamesa katika bustani ya Edeni. Sasa maandiko yanasema wazi ni kwamba wakati ambapo mwanadamu wa kwanza ameasi, generation to generation, kizazi kwa kizazi, generation to generation, kizazi kwa kizazi, generation to generation, kizazi kwa kizazi, mwanadamu akazidi kuishi katika dhambi na mwanadamu akaanza kuishi katika laana ya dhambi. Sasa tunaona mwanadamu anazidi kuishi katika dhambi na laana ya dhambi, na kuanzia hapo ili mwanadamu apate kusamehewa dhambi, ilianza kutengeneza njia maalum ili mwanadamu apate kusamehewa dhambi, na ilikuwa ni njia ya kutokosa mnyama katika madhabahu, kisha mwanadamu anapata kusamehewa dhambi. Ina maana kuanzia kitambo ibada ya kuchinja ilikuwepo, na ilikuwa ni makusudi maalum kwa sababu mwanadamu apate kusamehewa dhambi. Lakini Mungu akaona kwamba damu ya mnyama haikizi vigezo vya kumsamehe dhambi mwanadamu. Mungu anatengeneza process, anatengeneza utaratibu au kanuni ya namna nzuri ambavyo mwanadamu anaweza kusamehe makosa yake na kusamehewa dhambi wakati anaishi katika hii dunia. Rafiki zangu, hii dunia ni tamu kama ukiyakubali maneno ya uzima na maneno ya Mungu. Sulemani anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu idharau hekima hiyo na adabu. Usio mmoja wa watu ambao Sulemani anasema kwamba bali wapumbavu idharau hekima ya kimungu na maarifa ya kimungu. Nafsi yako nyororo kabisa upate kuyasikia maneno ya uzima, apate kukuponya. Sasa tunaona mwanadamu ambaye ameumbwa kwa taswira ya mwanadamu, mwanadamu ambaye ameumbwa kutoka katika tumbo la mama hana uwezo kushinda dhambi hapa ndani. Kwa anahitaji usaidizi wa kiroho ndani ya nafsi yake. Anahitaji capacity ya power ambayo inahitajika kukaa ndani ya nafsi yake. Na Mungu anajua kwamba wewe mkazi wa Kariakoo unaokula chakula cha mama ntilie hauna uwezo wote kumshinda devil. Maana shetani alikuwepo kuanzia wakati wa Adamu mpaka sasa generation C tunaishi naye. Mpaka sasa karne ambayo tuko nayo shetani yupo mzee hajafa tu. Na namna ya kumshinda sasa ni tafu, kwa sababu kiumbe hiki huwezi kukishinda kwa nguvu ya kawaida. Unahitaji usaidizi katika roho. Unahitaji usaidizi katika roho. Nasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu atakayemwamini awe na uzima. Ili kila mtu atakayemwamini awe na uzima. Maana usipomwamini mwana mtu hana uzima ndani yake. Sasa mwana ambao Mungu anasema au mwana ambao neno la Mungu linamsema ni nani? Mwana wa Mungu ambao neno la Mungu linamtaja au kumsema kwamba mwanadamu yeyote atakayemwamini atakuwa na uzima ni nani? Wapenzi ambao mnatazama mitaa mizuri ya Kariakoo na ambao mnanifuatilia katika mitandao ya kijamii, ni kwamba habari hizi njema zinazosema, habari za Mungu alizisema kwamba yeyote atakayemwamini mwana wake atakuwa na uzima. Kuamini mwana atakuwa na uzima. Uzima ambao unasemea hapo sio uzima wa kula nani hiyo. Hiyo ni sio uzima wa kunywa supu mitaa Kariakoo na kutembea ukiwa na afya. Uzima unaotajwa hapo ni uzima katika nafsi ya mwanadamu, uzima katika roho ya mwanadamu. Na Mungu anatambua kwamba mwanadamu kama hana neno la uzima ndani yake ni kwamba hana uzima. Na neno la Mungu ndio ambalo linamsaidia mwanadamu kutoka katika sehemu ambayo amefungwa na kufunguliwa akili yake kutambua kwamba mahali hapa nilipo sipo, inahitaji nitoke niende fulani ambapo niende mahali sahihi ambapo kunaweza kunisaidia nafsi yangu kupona na maisha yangu kuwa mepesi zaidi. Wakazi wa Kariakoo, maisha tumepewa kama bonus tu. Na maisha tumepewa kama bonus, yana expire na muda wake ni kama bidhaa. Muda wake ukifika una expire, kwa haiwezi tena kutumika duniani. Kwa wewe mwili ambao umepewa wewe, kuna muda unafika una expire, wengine wana expire na miaka 21, wengine miaka 18, wengine miaka 60, miaka 90 ukifika ni bahati. Na generation ambayo tunaishi nayo ya kula michipsi mitaani humu, miaka 90 kuchomoa ni kazi. Sasa maisha ambayo umepewa ni mafupi sana. Kwa kile kibinadamu unaweza kuyaona kama ni marefu, lakini ni maisha ni mafupi sana ambayo umepewa. Mungu anachohitaji ni kwamba unapolisikia neno la Mungu upate kubadilika, nafsi yako ipate kujengwa upya, dhamiri yako ndani ipate kubadilishwa upya. Yesu wakati anahubiri habari za uzima, amefika sehemu watu wengi wamemzunguka, wakamwambia habari hizi, Bwana, naomba tuonyeshe ni ishara gani ambayo unaweza kutuhakikishia kwamba wewe umetoka kwa Mungu. Yesu anafunua kinywa anasema habari hizi ni kwamba hamtapata ishara yote zaidi ya ishara ya Yona. Yesu kwa nini anatamka kwamba hamtapata ishara yote zaidi ya ishara ya Yona? Nabii Yona wakati ameagizwa kwenda katika mji wa Ninawi kuhubiri habari za uzima, ule mji wa Ninawi ulikuwa ni mji ambao umechafuka, ni mji ambao watu wengi wanafanya matendo mabaya. Sasa Mungu akaangalia kwamba watu watakufa katika Na hesabu yao itakuwa katika jehanamu ya moto. Ili Mungu apate kumwokoa mwanadamu lazima atume mtumishi wake ili kuzisema habari za Mungu. Kama hivi leo tulipo hapa. Umeona eh? Hapa tunakuhubiria habari za msamaha wa dhambi. Hapa najua wewe ukifa Mungu hana hasara. Ukifa Mungu hana hasara. Kwa sababu gani? Mungu ashaumba. Wewe jukumu la kujipambania ni lako, sio jukumu la Mungu. Sasa Mungu analolifanya kazi yake duniani ni wewe kuja kukuletea neno. Sasa uamuzi kulikubali neno na kulipokea na kulikataa ni lako. Na bahati nzuri injili ambayo tunahubiri ni injili ya raha starehe mzee. Yaani tunahubiri injili ya free boat kwa kila mtazamaji, na kwa kila Mtanzania, kila mtu wa mataifa anayetutazama anapata msamaha wa dhambi bure. Yaani ni injili ambayo ipo hivi mzee, imenyoka. Tunakuhubiria habari za toba na msamaha na tunakuelekeza namna gani ambavyo utasamehewa dhambi na kupata neema ya kurejeshwa katika pendo la kwanza la Mungu ambalo alikuwa aliposahau. Sasa uamuzi wa kupotezea au uamuzi wa kulipokea ni lako. Lakini sisi kazi ambayo tunaifanya hapa ni ile ambayo Mungu alitutuma tuje tuifanye. Sasa Yesu anawaambia watu mtapata ishara yote zaidi ya ishara ya Yona. Yona alituma kwenda Ninawi kuhubiri habari za uzima. Watu wa Ninawi kwa ni watu ambao ni wabaya, watu ambao ni watenda dhambi, watu ambao walikuwa wamechafuka, wanapiga anasa balaa. Yona ameingia kwenye mji wa Ninawi, kafika mahali pale anawaambia watu wazee, Mungu ataangamiza mji ndani ya siku 40. Sasa aliposema ile neno, watu maandiko yanasema mfalme wa mji wa Ninawi akalisikia. Baada ya kulisikia akapiga mbiu watu wafunge ndani ya siku 3 kavu, bila kula bila kunywa. Maandiko yanasema baada ya kufunga wale watu siku 3, Mungu akasamehe madhambi ya mji wa Ninawi. Sasa Yesu anasema mtapata ishara zaidi ya ishara ya Yona, na hii ni ishara makusudi kabisa katika maisha ya mwanadamu ambayo itamsaidia mwanadamu kusamehewa na kusafisha madhambi yake. Ishara ya kwanza, Yona alikaa kwenye tumbo la samaki ndani ya siku 3 mzee, alafu siku ya 3 samaki ikamtapika, ikamtupa katika mji wa Ninawi, akamwambia mwana mdogo nenda kahubiri. Ishara ya pili ni Yona alihubiri habari za toba na msamaha, akiwaambia watu tubuni mpate uzima, tubuni maka Mungu ataangamiza mji wa Ninawi. Wale watu baada ya kulisikia lile neno akaponya. Sasa Yesu ishara mbili hizi anatembea nao. Ishara ya kwanza anawaambia kwamba nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la samaki, ndivyo anavyoambia na mimi nitakuwa ndani ya ardhi, ndani ya ardhi nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Ishara ya pili ni kwamba Yona alihubiri habari za toba na msamaha. Na Yesu wakati anahubiri habari, aliwaambia habari ambayo imenileta duniani ni hii, kuelekeza watu habari za kutubu, habari za kuanza mwanzo mpya. Na sisi mitaa Kariakoo leo Yesu ametuambia wanangu, nendeni mitaa ya Grey na sikukuu kuambia watu habari za toba na habari za msamaha wa dhambi katika maisha ya wanadamu. Najua sometimes tunaweza tukaishi hapa mitaa Kariakoo, wengi wako wananifahamu hapa maskani, wengine wananifahamu. Lakini sasa kama mimi nisipopaza sauti kukuambia wewe kuhusiana na njia ya toba na njia ya kusamehewa dhambi, mimi siku nikifa nitahukumiwa kuhusiana na nafsi yako. Kwa hiyo ndio maana mimi kila siku nazidi kukumbusha kuhusiana na habari za msamaha na habari za toba ndani ya Yesu Kristo. Sasa Yesu akaanza kuhubiri habari za toba, habari za msamaha. Anawaambia watu maisha yako ili yapate kuwa sahihi, maisha yako ili yapate kuenenda katika njia ambayo imenyoka, lazima unisadiki na uniamini. Kuna tofauti ya kumjua Yesu na kumwamini. Baadhi ya watu wengi mitaani wanamjua Yesu kwa mdomo, wanamsema, lakini asilimia kubwa watu wengi hawamwamini Kristo. Na Yesu hutenda kazi na wale wamwaminio. Pasipo kumwamini Kristo, Yesu hawezi akafanya jambo lolote. Maana dhambi tunasamehewa ni kwa tendo la imani, sio kwa tendo la kusense, sio kwa tendo la kuhisi wala la kushika. Unasamehewa dhambi kwa tendo la kuamini, kwa tendo la imani, kwa tendo la kusadiki, ndipo unapopata msamaha wa dhambi. Na msamaha wa dhambi hauangalii kijana, baba, mzee wala mtoto. Yoyote atakayesadiki neno la uzima na kuliamini anapata sanctification katika soul yake, anapata utakaso wa nafsi yake. Na utakaso wa nafsi ndio unapata kwa njia moja tu, kwa njia ya kumsadiki Yesu Kristo na kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Nimekwambia mwanzo tungeweza kusema habari za mitume, lakini bahati mbaya mitume wote washakufa karash. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na nyonda ya kufufuka. Wote mitume walio kwenye Biblia na kitabu chako ambacho nakijua. Lakini kuna mmoja ambaye ni zaidi ya mtume, ni zaidi ya nabii, ni zaidi ya mwalimu, ni zaidi ya mwinjilisti, ni zaidi ya profeti, na si mwingine ni Yesu Kristo. Anathibitisha ukuu wake na mamlaka ya kimungu ambayo iko ndani yake. Anaambia nitakufa siku ya tatu nitafufuka. Na tumeona Yesu anathibitisha mwanaume anaenda msalabani, anasulubiwa, anazikwa ardhini, siku ya tatu anafufuka. Na hii ni makusudi kabisa katika wakati wa Kariakoo, yani mauti ya Yesu Kristo na ufufuo wa Yesu Kristo ni kwa sababu ya kukuambia kwamba hakuna adhabu ya mauti kwa yeyote ambaye atamwamini Yesu Kristo. Yani wale watakaomkiri Yesu Kristo, ijapo watakufa, watakuwa hawajafa, watakuwa wamelala, bali watafufuliwa katika ufufuo wa mwisho, nao watapata fursa kuirithi mbingu mpya na nchi mpya. Ndio mtume pekee ambaye anatoa ahadi. Yesu 10 Kitabu cha Yohana sura yake ya 14 anasema nyumbani mwa Baba mnao makao mengi. Kama singelikuwa hivyo nisingeliwaambia, maana ninaenda kuandalia makao, yaani mahali nilipo na nyinyi mpate kuwepo. Yesu Kristo ndio mtu pekee katika Bible anatuahidi kwamba yeyote atakayemwamini hatapotea, maana nyumbani mwa babake mnao makao mengi. Anasema kama isingelikuwa hivyo asingelituambia, maana anaenda kutuandalia makao, yaani mahali alipo yeye ndipo na sisi tupate kuwepo. Let me tell something neighbors, habari ambazo nazihubiri hapa sio habari za dini. Unajua naweza kuwa na dini na dini sikusaidie. Wapo wengi wana dini na watukanaji tu mitaani, wanavaa kanzu Jumapili kanisani, wanavaa suti Jumapili kanisani, wanavaa kanzu Ijumaa wanaenda msikitini, wengine Jumamosi kanisani, wengine wanaenda kuabudu pale miungu, watu wa pusa hao. Lakini angalia maisha ambayo wanaishi mtaani, midomo yao imejaa matusi, yana wafanani na dini wanaoisema. Wazee, unajua watu wana pretend sana Mungu.